Tuanze kukupekulia kurasa kwa kili. Afisa biashara mkoa wa Dar es Salaam Thabiti Masa amewataka wafanyabiashara wa mbolea kuhakikisha mbolea wanazoziuza kwa wakulima zina viwango sahihi visivyoweza kusababisha athari kwenye mazao yao. Masa ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na wafanyabiashara wa mbolea kutoka Temeke na Kigamboni katika mkutano wa siku ambao utawasaidia wafanyabiashara hao kuelewa malengo ya serikali katika kipindi hiki cha uchumi wa viwanda.
Mbolea ina viwango vyake. Kwa hiyo mafunzo ya siku 2 ni kuambia kwamba wahakikishe kwamba wanakuwa wanatunza, wanavielewa viwango vya mbolea, kwa sababu mbolea usipoitunza vizuri inaharibika haraka, inaweza ikawa na expiring date bado, lakini kwa sababu ya kutotunza vizuri ikaharibika. Kwa hiyo unakuta wanamuuzia mkulima mbolea ambayo imeharibika. Kwa hiyo hilo ndio moja ambayo tumewasisitizia kwamba wapate mafunzo, waelewe namna gani wanaweza wakaitunza mbolea ili ikifika kwa mkulima iwe ni mbolea yenye viwango vinavyostahili.
Kwa upande wao wafanyabiashara hao wa mbolea wameeleza changamoto wanazokutana nazo wanapofika kwa wakulima kuwauzia mbolea kuwa ni pamoja na wakulima kutaka mbolea ya kilo 1 ama kilo 5 wakati wao wana mbolea iliyofungashwa kwenye mifuko ya kilo 50.
Changamoto tunayoipambana nayo kutokana na wakulima ni ule ufungaji wa mbolea, inakuwa ni kilo 50 wakati wateja wetu wengi wanahitaji mbolea kilo 1, kilo 2, yaani hao wateja ndio wengi zaidi. Kwa maana hiyo tunahitaji sana watengenezaji wa mbolea waweze kutusaidia, waweze kupaki ile kilo 1 moja, hata ikiwezekana kilo 2.
Upande wa masoko tunachofocus sana sisi ni kutembelea wakulima na kuelimisha juu ya mbolea, baada ya wao kuwa wamekwisha tambua ile mbolea ilivyo na jinsi ya kuitumia na utunzaji wake, basi wanaweza kupata hizo mbolea kwa wauzaji au kwetu sisi moja kwa moja kama kampuni, ili kusudi kwamba wapate mbolea katika vyanzo vinavyoaminika.